Nilipoteuliwa kuwa rais, nilijaribu kutafuta nani ni atanisaidia kuwa katibu mkuu kiongozi. Nikamwona Kijazi ndiye anafaa kuwa katibu mkuu kiongozi. Ndio maana nikamteua, nikamuita kutoka ubalozini, akawa katibu mkuu kiongozi. Najua watendaji wenzangu, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na makatibu wakuu wote na watendaji wengine watakubaliana nami kwamba sikufanya makosa. Ndugu Kijazi alikuwa mnyenyekevu, hajikwezi. Mimi ananizidi umri, amezaliwa 56, mimi nimezaliwa 59. Lakini ukimuita Balozi Kijazi alikuwa mnyenyekevu sana, hakuwa na makuu. Na saa nyingine ukitaka kumtumbua hata mtu mwingine anakuambia, mheshimiwa, labda ungesubiri kwanza kama siku mbili ujirekebishe, uangalie. Na kweli ukikaa siku mbili unakuta umeshabadilisha. Ipo mifano sitaki kuitoa hapa. Wako wengine wako hapa wamesurvive kwa sababu ya ndugu Kijazi. Nasema wapo. Kwa hiyo Kijazi, sijui naweza nikasema alikuwa neutralizing agent. Wakati wa kuchambua miswada, kwa sababu yeye ndiye alikuwa msimamizi wa katibu wa baraza la mawaziri, miswada iliyokuwa ikitoka kwa makatibu wakuu kwenye MTC alikuwa anaichambua vizuri. Sisi baraza la mawaziri tulikuwa hatupati shida. Alibarikiwa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi na kwa baraza la mawaziri na watendaji wote ndani ya serikalini, tumepoteza mtu muhimu sana.